Kwa sababu ulikuwa mpango wa shetani watu waharibu afya zao ili wasilifahamu neno la Mwenyezi Mungu. So Mungu anataka kutumia watu ambao mawazo yao iko sawa. Na jambo mwalimu amefunza hapa kuhusu afya. Kama hauna afya hautaweza kuelewa maandiko matakatifu. Na kama hauna afya nzuri hutaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaweza hubiri hata mwezi mzima hapa na usije ukafahamu, kwa sababu umetia sumu ndani ya mawazo yako. Watu wamepitia magonjwa mengi, na tuna imani ya kwamba tunapoendelea kujifunza, lazima watu wajue tiba ya madawa yanayotusumbua. Yaani madawa yametuzunguka. Na unajua, msomaji wangu, hebu nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:19.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
1:19.
inasema, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu.
Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Soma 27.
1:27.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 1:16.
Soma.
Nasema
Soma 27.
27. Inasema 27, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia
Ndio. Aha. Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya kidunia
awaibishe wenye hekima.
Ndiyo.
Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe venye nguvu.
Aha. Ndiyo. Aha. Yaani Mungu anatumia vitu ambavyo tunavidharau hata kutibu magonjwa ambayo tuko nayo. Nani anaweza fikiria kwamba hii cabbage tunaiona inaweza tibu ugonjwa wa ulcers? Nani anaamini ya kwamba hii cabbage, yaani huwa tunaiona lakini hatugundui ya kwamba ni dawa? Cabbage ambayo haijakaangwa uikatakate, hata uiweke ndani ya maji moto halafu unywe, huwa inapunguza ile acid ambayo iko ndani ya tumbo ambayo inasababisha ulcers. Kwa hiyo Mungu hutumia mambo ambayo yanaonekana hayana umaarufu sana, yaani ni mambo madogo lakini yanafanya mambo makubwa sana. Tutazidi kuwafunza tiba, tuko nazo, lakini ni venye hatujui namna ya kuitumia, lakini tutawafunza ili unapokuwa nyumbani. Najua siku hizi watu wanakula chakula chochote, unasikia mtu anasikia kiungulia, atumia nao makagwate ni mara shono nini. Hiyo ni shida kidogo sana ambayo inatibiwa na mambo madogo sana. Tumesema Mungu anatumia mambo madogo na mambo dhaifu na anaweza tibu magonjwa mengi ya kila aina. So haitakuwa vizuri twende kabla hatujatibu huo ugonjwa wa ulcers. Umesumbua watu wengi sana. Siku zote unaposikia kiungulia kimeanza kukuasha, niwape suluhisho kidogo sana. Chukua viazi ambayo haijachongwa maganda, tafuna hiyo viazi mbichi. Iko na kitu kinaitwa alkaline. So ina alkaline, hiyo acid ambayo inakuchoma, unasikia kiungulia. Kiungulia kimesumbua watu sana, na tutakuja tujifunze aina za ulcers ni ngapi. Kuna ulcers aina nyingi sana, so lazima ujue ni ulcers gani inakusumbua ili tupate namna ya kukutibu. Sasa tunaingia katika picha mnayoiona hapa jioni ya leo, ni picha ya unabii, na hili fundisho ndilo nataka tujifunze jioni ya leo. Na kama haujawahi fundishwa mafundisho haya, wala jua ya kwamba hujawahi hudhuria kanisa.
Sababu hii yote mnayoiona ni Biblia. So kama mchungaji wako hajai kufunza hii, hajai kufunza Biblia. Na lazima tujue nyakati tunazoishi. Na ili tujue nyakati tunazoishi, lazima tufahamu mambo haya, kwa sababu huu ni unabii ambao utatimia kabla Kristo hajarejesha ufalme wake. Kwa hivyo nataka tuwe makini sana, ili unapoona picha hii unaifahamu kama maji. Naomba unisomee Habakuku 2:2.
Habakuku 2:2 inasema,
Je, Mungu anaruhusu hizi picha zichorwe ili watu wakapata kufahamu unabii? Soma.
Habakuku 2:2 inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Wacha iseme. Ndiyo. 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 Sasa watu wa senta hii watakuwa wakiona kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wanakisoma kama maji, kwa sababu tutahakikisha kila mmoja amefahamu unabii wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na leo hii tutaanza na kitabu cha Danieli. Mwalimu aliyekuwa hapa juzi aliguzia kitabu cha Danieli 1. Baada ya wana wa Israeli kumkosea Mwenyezi Mungu na kutotii maagizo, aliwaruhusu wapelekwe katika nchi ya utumwa. Na ukisoma kitabu cha Danieli 1 kinasema ya kwamba mfalme Nebukadneza akaingia katika nchi ya Yuda, akateka watu mateka mpaka mfalme akawachukua katika nchi ya Babeli. Na baada ya kuchukuliwa katika nchi ya Babeli, tunaona ya kwamba kuna vijana wanne ambao waliotolewa nchi ya Yuda. Mmoja ni Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Walipofika katika nchi ya Babeli, watu wa Babeli walikuwa waabudu sanamu. Na sasa lazima mfalme angewageuza ili wafundishwe mafundisho ya Kibabeli. Msomaji wangu, naomba unisomee kitabu cha Danieli 1:8.
Kitabu ni cha Danieli 1:8.
Yaani shetani ili akufunze kuabudu ibada ya sanamu, lazima kwanza ule chakula ambacho hakifai, uharibike kichwa, uingie katika ibada ya sanamu. Soma.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Ndiyo. Ehe. So Danieli walipofikishwa Babeli, mfalme aliagiza wapewe posho la chakula miaka 3. Lakini Danieli walipoangalia chakula wanacholetewa, akaazimu moyoni mwake ya kwamba sitakula chakula hiki. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 10:20. Kwa nini Danieli walikataa kukula chakula posho la kifalme? Kwani kilikuwa na nini? Soma.
Nasema Wakorintho wa kwanza 10:20.
Wakorintho wa kwanza 10:20.
Sivyo, lakini vitu vitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
Aha. Kwa hivyo kuna vitu vinavyotolewa sadaka kwa mashetani.
wala si kwa Mungu.
Ndiyo.
Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani.
Aha.
Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Ndiyo. Kumbe katika chakula ambacho Danieli walikuwa wanaletewa wale, kwanza kilikuwa kinapitishwa katika hekalu la sanamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka tuandamane polepole ili tufahamu mambo ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hivyo kuna vitu vilikuwa vinatolewa sanamu, sasa zinaletwa ili watu wale waharibike akili zao, waingie katika ibada ya sanamu. Lakini Danieli akasema ya kwamba sitakula chakula na wenzangu, ila waliomba wapewe nini? Danieli 1:8 imalizie.
Nasema Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Ndiyo. Waliambiwa hata wanywe divai. Danieli akajua ya kwamba mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu, hata kunywa divai. Soma.
Basi akamuomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ndiyo. Kwa hivyo Danieli aliomba ruhusa, akasema ya kwamba mimi sitakula chakula hicho cha mfalme na wenzangu. Wakaomba wapewe chakula kipi? Soma.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
Ndiyo. Soma. Aha.
Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Soma.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kwa nyuso za vijana?
Aha. Ndiyo. Soma hapo chini tusikie Danieli waliomba wakule chakula gani?
Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemuweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali tujaribu sisi watumishi
Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza, Danieli akaomba ya kwamba wajaribiwe, wapewe nini?
wako muda wa siku 10, watupe mtama tule na maji tunywe.
Ndiyo. Aha. Aha. Yaani walisema tupe tu mtama tufanye nini?
Tule tunywe.
Na maji. Halafu mtutazame baada ya siku 10 na vijana wengine muone ni akina nani watakuwa na sura nzuri. Waligundua ya kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu watu wale chakula ambacho ni cha mche. Yaani Mungu ametupea chakula aina 1000 na lakini hatutaki kuzila hizo. Tunataka, yani tulenda tulie nginya indo iria ngananie. Soma kitabu cha Isaya 66:17. Usikie watu wanakukula mpaka vitu ambavyo vimekatazwa. Soma Isaya 66 fungu lake la 17.
Isaya ngapi? Isaya ni 66 fungu lake la 7.
17.
17.
Ndiyo.
17 inasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Wakila nyama ya nini? Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Kwa hivyo kuna watu wanaokula nguruwe na machukizo na panya, na Biblia inasema watakoma wote pamoja, kumaanisha siku ambayo Yesu anarudi wataangamizwa wanaokula nguruwe na machukizo na panya. Kwa hivyo Danieli wakagundua siri ya kwamba tukila hiki chakula cha mfalme hakika tutaabudu sanamu. Tuingie katika kitabu cha Danieli 2.
Danieli 2 inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Soma. Ndiyo. Tunataka tuchambue picha hii ili ukapata kuifahamu kwa ustadi sana. Soma.
Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Aha. Ndiyo. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza katika mwaka wa pili alipokuwa kitandani mwake akitafakari kuhusu future ya uongozi wa Babeli, Mungu akamfunulia siri. Na siri hii alifunuliwa katika ndoto ama jonzi. Aliona nini mfalme? Soma.
Ndipo mfalme akatoa amri, akawaita waganga na wachawi, wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Aha. Aha. Ndiyo. Sasa katika ufalme wa Nebukadneza kuna watu ambao alikuwa ametegemea kama wenye hekima, ikiwemo waganga na wachawi. Sasa swali, je, waganga na wachawi wanaweza wakakusaidia? Na je, Biblia inaruhusu tuwaendee waganga na wachawi? Walawi
Mambo ya Walawi
19:31. Yaani Mungu amefunulia huyu mfalme siri ya mambo yatakayotokea duniani, lakini mfalme anaenda kutafuta ufunuo wa hiyo siri kwa waganga na wachawi. Soma 19:30.
16.
31, Mambo ya Walawi.
19:31. Neno la Bwana linasema, msiwaendee wenye pepo
Soma. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi.
wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao
Ehe. Kwa hivyo wale watu ambao wanaoenda kwa waganga na wachawi wanatiwa nini?
unajisi.
Unajisi.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. Kwa hivyo Mungu baada ya kufunulia mfalme Nebukadneza alitafuta waganga ambao aliowaamini ya kwamba watamsaidia kumfunulia hiyo njozi, lakini waganga na wachawi hawawezi. Na tunaona watu wengi katika kizazi hiki wanategemea waganga, yaani kwa sababu ng'ombe yako aligonjeka akafa, unaenda kwa mganga kumuuliza nani yawezekana alioga ng'ombe yangu. Sasa Biblia inakataza ya kwamba usiwaendee waganga wala wachawi, kwa sababu amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Yeremia 17:5, soma.
Kitabu ni cha Yeremia
Yaani mfalme badala amtegemee Mungu ambaye amemfunulia siri, anaenda kuwatazamia waganga na wachawi.
16
Yeremia 17:5.
17:5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Wacha iseme. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Kwa hivyo Nebukadneza moyoni mwake amemwacha Bwana ambaye amemfunulia siri, anawaendea waganga na wachawi. Rudi katika kitabu cha Danieli usome mstari wa 5.
Danieli mstari wa 5 inasema,
Danieli 2 mstari wake wa 5.
mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka,
Kumbe mfalme alionyeshwa njozi na yaani akaisahau. Aha.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenyu zitafanywa jaa.
Ndiyo. Aha. Kwa hivyo mfalme akasema, hamwezi kuwa mnakaa katika ikulu ya mfalme, mnakula chakula cha kifalme, na lazima munielezee ndoto ambayo nimeota. Na akawapa amri moja tu ya kwamba msiponijulisha mtakatwa vipande vipande na nyumba yenu itafanywa jaa. Si wanasema wachawi wana hekima sana. Si wanasema waganga wanafahamu. Leo hii weka simu yako password upe mganga aifungue. Wewe weka password tu umwambie siwani mganga, siwani mchawi, nitolee hiyo password hiyo kama unajua. Naomba unisomee mstari wa 10. Je, hawa waganga na wachawi walimsaidia mfalme Nebukadneza?
Mstari wa 10 Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aha. Wachawi wakadai hakuna mtu ameshawahi kuja kutuuliza habari ya ndoto aliyoota. Sasa inakuwaje mfalme anatafuta suluhisho kwa waganga ili hali ni Mungu alimfunulia siri? Biblia inasema mambo ya Mungu yanajulikana tu katika watu walio ndani ya roho. Na sasa mfalme alipoona waganga hawakumsaidia, akatoa amri kuua wenye hekima wote wa Babeli, ikiwemo Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu waliotolewa katika nchi ya Yuda. Sasa ni nini kilichotokea baada ya Danieli kusikia ya kwamba mfalme ametoa amri kuangamiza wenye hekima wote? Mstari wa 17.
Mstari wa 17 inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni
Soma. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Umesikia watu wa Mungu baada ya kugundua kuna siri, walienda wakanyenyekea, wakapiga magoti, wakamwomba Mungu awafunulie hiyo siri. Endelea.
kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jonzi ya usiku.
Aha. Kwa hivyo baada ya Danieli Kuomba akafunuliwa siri ambayo mfalme Nebukadneza alionyeshwa. 31, soma.
31 inasema, wewe e mfalme,
Kwa hivyo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, Mungu aliye mbinguni amenijulisha njozi ambayo ulionyeshwa. Soma.
Wewe e mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana.
Hii ndiyo njozi ambayo mfalme Nebukadneza aliota. Aliota nini? Sanamu kubwa iliyokuwa mbele yake.
Sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyo kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi,
Aha. Kwa hivyo mfalme aliona sanamu hii, akaona kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi.
dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Soma. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja,
Aha. Ndiyo. Aha. Endelea. Aha. Hii ni njozi ambayo mfalme Nebukadneza ameonyeshwa, halafu akasahau. Sasa Danieli ameshafunuliwa siri hii na ameenda mbele ya mfalme kumfunulia siri. Endelea usikie.
vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Endelea.
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Endelea msomaji.
Hii ndiyo ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake,
Aha. Hata sisi katika senta hii tumekuja kufunua siri ya hii njozi ambayo mfalme Nebukadneza alionyeshwa. Endelea.
tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ndiyo.
Wewe ee mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Soma.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Sikiliza ya kwamba ufalme wa Nebukadneza ndio ulikuwa kichwa cha dhahabu.
Dhahabu.
Kwa hivyo mfalme alionyeshwa falme ambazo zitakazotawala dunia mpaka Kristo arudi. Hii ni siri ambayo mfalme alionyeshwa. Kwa hivyo ufalme wa kwanza uliotawala dunia mzima ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Soma msomaji.
Inazidi kusema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kwa hivyo hizi ni falme ambazo zitakazotawala dunia. So unapoona picha hii ujue ya kwamba hizo ni falme ambazo zitakazotawala dunia hii, na tunaona kichwa ni ufalme wa Nebukadneza ambao uliotawala kutoka 606 mpaka 538 BC kabla Yesu hajazaliwa. Na baada ya ufalme wa Nebukadneza kutachipuka ufalme mwingine wa Wamedi na Wajemi, Medo and Persians, na wakishaongoza kutatokea ufalme mwingine wa Wagiriki. Na hizi falme zote zishapita. Ufalme wa Nebukadneza ulienda, wakaingia Wamedi na Waajemi, halafu wakaingia Wagiriki. Baadaye alionyeshwa ufalme wa nne unaitwa ufalme wa Kirumi, ambao Yesu alipokuwa anazaliwa alipata ufalme wa Kirumi unaendelea. Na tunaona ya kwamba chini ya ile sanamu kulikuwa na miguu ambayo ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Baada ya ufalme wa Kirumi Tawala duniani ulikuja ukagawanyika mara 10. Ukiangalia miguu hii iko na vidole 10. Hizo ni falme ambazo zitakazotawala dunia hii, na tunaona ya kwamba baada ya mfalme kujulishwa jonzi hii, wacha tuone ni nini kilichotokea. Naomba tuingie katika kitabu cha Danieli 3.
Kitabu ni cha Danieli 3.
Soma.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu.
Baada ya Nebukadneza kujulishwa mambo hayo, alisema ya kwamba atatengeneza sanamu ya nini? Sanamu ya dhahabu. Naomba tupelekane polepole ili tufahamu mambo haya. Kwa hivyo hizi ni falme ambazo zitakazoongoza dunia. Falme hizi nne zishapita. Tuko katika ufalme huu pale chini ya miguu, na tunaona jiwe ambalo ni Yesu Kristo ataleta ufalme na atabomoa kutoka chini ya miguu. Kwa hivyo atakuta hii falme ambayo ni nusu chuma na nusu udongo ikitawala. Nitakuelezea siri kubwa hata kuhusu siri ya mwanamke huu ambaye amempanda juu ya mnyama mwekundu sana. Huyu ndiye amekula dunia imeisha. Huyu ndiye ameleta mafundisho ya makanisa yote dunia hii, ameimaliza. Hii siri tutaitoboa kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tupate kufahamu Biblia na Roho. Ndio ya kwamba tukapate kufahamu Biblia na unabii ambao uko katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. So baada ya mfalme kujulishwa tafsiri ile, aliamua kutengeneza sanamu. Na unajua katika amri ya pili Mungu ameagiza ya kwamba, naomba unisomee hiyo amri ya pili. Biblia imekataza ya kwamba tusijitengenezee sanamu za kuchonga. Soma.
Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake wa pili, mstari wake wa 4.
Kitabu ni cha Kutoka 20. Soma.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani ni wala kilicho majini ya dunia, majini chini ya dunia.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Ndio. Kwa hivyo Mungu amekataza watu wasitengeneze sanamu ya kitu chochote kilicho mbinguni wala duniani. Lakini tunaona leo hii watu wametengeneza sanamu na zimeletwa kanisani ndani. Yaani sanamu imetengenezwa na imeletwa kanisani ya simiti, tena imepakwa rangi, tunaambiwa ni Yesu na mama yake. Biblia imekataza sanamu zisitengenezwe. Kwa nini? Zaburi 115, usikie.
Zaburi 115.
Yaani sanamu zimeletwa kanisani na bado tunazishujudia na kuziabudu, ili hali Mungu alikuwa amekataza. Soma.
Zaburi 115 mstari wa ngapi? Inasema mstari wake wa pili, mstari wa kwanza, E Bwana, kutukuza usitukuze sisi.
Soma. Aha. Soma 4.
4 inasema sanamu
Sanamu zao.
zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Kwa hivyo ni mikono ya wanadamu inayotengeneza hiyo sanamu. Endelea.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Si munaona hizo sanamu ambazo wanadamu wamechonga, zingine wameleta kanisani, ziko na nini?
vinywa lakini havisemi,
Ziko na vinywa Yaani ukiongelesha haiwezi sikia, haiwezi rudisha. Sanamu inawekwa pale, unaambiwa hai, haiwezi kufanya nini? Haiwezi ongea. Endelea.
zina macho lakini hazioni,
Wanaweka sanamu hizi macho lakini hazioni.
zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki miguu.
Ndiyo. Ndiyo. Sanamu hizi zimechongwa, zimesimama, zimewekwa hadi mikono, lakini hiyo mikono haishiki chochote. Soma.
Miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Ndiyo. Aha. Yaani sanamu zimewekwa mpaka koo, lakini haziongei.
Yaani sanamu.
Endelea msomaji.
Wazifanyao watafanana nazo,
Sasa wafanyazo hizo sanamu watafanana nazo.
kila mmoja anayezitumainia. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Ndiyo. Kwa hivyo Mungu alikuwa amekataza ya kwamba tusije tukatengeneza sanamu ambazo ziko na macho hazioni, ziko na mikono. Hizo ndizo sanamu ambazo mfalme Nebukadneza alizitegemea kama mungu wake. Na leo hii hiyo ibada ya sanamu bado imeletwa makanisani, na tutakuja kuwafundisha jinsi ambavyo watu wanainamia sanamu bila kujua. Yaani watu wanadai ya kwamba wanaenda kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe hata Mungu anayemwabudu makanisani leo sio Mungu wa kweli, sio Mungu wa kweli. Kwa hivyo Nebukadneza akatengeneza sanamu. Soma msomaji, Danieli.
Danieli
Tunaingia kitabu cha Danieli 3.
inasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambavyo urefu wake ulikuwa ni dhira 60 na upana wake dhira 6.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Soma.
Akasimamisha katika uwanda wa Dura,
Mfalme alitengeneza sanamu kama hii, akasema sasa kutoka leo watu wa Babeli lazima waabudu hiyo sanamu. Endelea usikie.
katika wilaya ya Babeli.
Ndiyo.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamri na manaibu na maliwali na makaadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu.
Aha. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Soma. Aha. Endelea. Ehe. Kwa hivyo mfalme wa Babeli ametengeneza sanamu kubwa akaiweka pale katika uwanja wa Dura pale Babeli, na akaagiza ya kwamba siku ambayo anaifanya uzinduzi ya kwamba majemedali wake wote wahudhurie ili kila mmoja akapata kuinamia ile sanamu. Soma nini kilichotokea.
Ndipo maamri na manaibu na maliwali na makaadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Soma. Ehe. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ehe. Aha. Endelea.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Ehe. Kinubi kikapigwa ili ibada ya sanamu watu wasujudu ile sanamu iliyotengenezwa na Nebukadneza. Soma.
enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Kwa hivyo kabla watu hawajaabudu sanamu wanawekewa nini? Somaji.
ndiyo
Wanawekewa nini?
nyimbo,
Nyimbo. Yaani kabla watu hawajainamia sanamu, mziki unaanza. Mateke, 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 si ndio mnaimba siku hizi? Yaani kabla sanamu haijainamiwa, watu wanawekewa mziki, wacheze, akili zao ziharibike, ndiposa waabudu sanamu. Najua siku hizi nashangaa sana kuona hata roho ambaye watu wa kanisa wanadai ako kanisani anaangusha wamama kanisani akiwatoa nguo. Ama hamjaona wamama kanisani ati roho wameshuka wanaanguka mpaka nguo zinaanguka? Swali ni roho gani huyu anaangusha wamama kanisani? Roho gani huyu anaangusha wamama kanisani? Je, ni roho wa Mungu ama ni roho gani? Na ukiangalia huyu roho anashuka baada ya mziki kuchezwa. Yaani watu wanacheza mziki, wanacheza mziki, Baadaye ndipo nasikia ati roho anaanza kufanya nini? Kushuka. Sasa roho gani huyo anaangusha wamama kanisani?
Unajua hiyo mchoko inakuwanga
Tutajifunza roho zilizo makanisani, hata lugha zinazonenwa makanisani tutajifundisha.
na nyinyi mnatengeneza na mnaweka iko mbele.
Yaani mtu akijazwa na roho anasema nataka shamba la babakuli ya kanda bila kelia kwenye mteremko wa Subukia. Hayo yote tutayasoma juma hili. Je, roho wa Mungu anaangusha wamama kanisani? Je, hizi lugha zinazonenwa makanisani ni za Roho Mtakatifu ama ni za nani? Hayo tutajifunza. Sasa walipowekewa mziki wacheze, ndiposa waabudu sanamu. Wacha tusikie ni akina nani waliabudu na ni akina nani hawakuabudu. Soma msomaji.
Inazidi kusema ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaabudu ile sanamu
Ndiyo. Yaani baada ya mziki kuchezwa, watu wote wakainama kusujudu sanamu ambayo mfalme Nebukadneza aliweka. Soma.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, akaleta mashtaki juu ya Wayahudi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Aha. Wakamwambia, ulikuwa umetoa amri ya kwamba kila mtu aabudu sanamu, lakini kuna vijana hapa wamekataa kuabudu sanamu ya mfalme. Ndiyo, soma.
Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, ee mfalme uishi milele.
Ndiyo.
Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ehe. Lakini endelea.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Soma.
Wako Wayahudi kadhaa
Sasa kuna Wayahudi ambao tuliona ni akina Shadraka, Meshaki na Abednego walifanya nini?
ambao walikuwa wanachunga afya.
Ambao walitunza afya zao wakasema hatutaabudu sanamu. Yaani kipindi hicho dunia mzima watu waliabudu sanamu isipokuwa watu watatu. Danieli alikuwa amesimama na mfalme. Sasa kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakadai ya kwamba tunamjua Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, hatutaabudu sanamu hata kama ni kifo. Soma.
Inasema wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako
Aha. Ndiyo. Aha. Kwa hivyo kuna watu ambao walikataa kutumikia miungu ya mfalme Nebukadneza. Endelea msomaji.
wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwa hao Shadraka na Meshaki na Abednego.
Aha. Ndiyo. Wacha tuone watu hao ambao wamekataa amri ya mfalme ya kutoabudu sanamu. Endelea.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Ndiyo.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego,
Aha. Mbona mnapuuza amri ya mfalme? Wengine wote wameabudu sanamu, mbona nyinyi mmekosa kutii amri ya mfalme? Sikiliza.
basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Ndiyo. Aha. Telemuka. Ndiyo. Aha. Sikiliza sasa.
Naye ni nani Mungu yule?
Sikiliza sasa ya kwamba mfalme amekasirika kwa sababu watu wamekataa kuabudu sanamu, na akaagiza ya kwamba kama hawataabudu sanamu watupwe ndani ya tanuru la moto. Soma.
Inazidi kusema, wakajibu Wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Aha. Ndiyo. Soma. Aha. Ndiyo.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
Ehe.
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndiyo. Soma. Aha.
Basi akatoa amri
Eh. Ehe.
watie moto ile tanuru mara saba
Kwa hivyo mfalme akaagiza ya kwamba moto uwashwe mara saba kwa sababu ya watu ambao wamekataa kuabudu sanamu ya mnyama.
desturi ya.
Endelea.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Eh. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Hey. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani shetani anataka kuabudiwa, na tutajifunza ajenda tano ambazo shetani wakati aliporushwa hapa duniani alikuja nazo. Yaani wewe kama hujui ajenda tano za shetani, utaingia katika mtego wa shetani na utamwabudu shetani bila kujua. Sasa kwa nini ibada ya sanamu ilazimishwe? Kumbe ukisujudia sanamu unaingia katika ibada ya shetani. Kwani shetani aliposhushwa hapa duniani alishuka na ajenda gani? Naomba nisomee Ezekieli,
Kitabu ni cha Ezekieli.
Isaya 14.
Isaya
Somee kitabu cha Isaya. Yaani kama hautajua ajenda za shetani ambazo alipanga aliposhushwa hapa duniani. 12.
14 14:12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Shetani akafukuzwa mbinguni kwa sababu alikataa kumsujudia mwana wa Mungu na akataka kuabudiwa kama Mungu. Soma aliposhushwa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Sikia ajenda tano za shetani.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Ndiyo. Aha. Yaani unaposikia shetani ataketi katika mlima wa mkutano, ni ya kwamba mlima katika Biblia ni kanisa. So shetani ataingia katika mlima wa mkutano na ataabudiwa. Hiyo ndiyo siri ya shetani. Watu waingia kanisani lakini wamwabudu shetani. Na tutaona, je, makanisa ya leo wanaabudu Mungu gani? Najua unaweza sema ya kwamba tunaabudu Mungu wa kweli. Tutakuthibitishia imani nyingi za makanisa ya leo haiamini na haiabudu Mungu wa kweli. Kwa nini? Tuliumbwa na Mungu mmoja, lakini hatuabudu Mungu mmoja. Msomaji, tuingie katika Korani tusikie Waislamu.
Ndiyo.
Waislamu, Mungu anaye